Wanted, rudisha hela zangu. Yes man. Nacheka kwa dharau kwa sababu wambea tunakutana huku bwana. Hii ni Bantu TV. Cha kufanya sasa hivi subscribe na kubonyeza alama kengele ndio mchongo mzima unadondoka kwanza. Sasa cha kukujuza kwanza ili uende mambo yaweze kwenda sawa ni hapa bwana, kupitia katika familia ya comedian. Hapa nazungumzia Ebitoke pamoja na kaka yake Kitenge, wanamuita Kitenge wenyewe. Sasa bwana, kupitia akaunti ya Instagram ya Ebitoke sasa hivi ameposti kitu cha ajabu sana kwenye akaunti yake ya Instagram. Hii ni baada ya kuposti picha ya kaka yake ambaye sisi tunamfahamu kwamba ni kaka yake Kitenge Comedian Instagram, akitumia hivyo kaka yake huyo ambaye ameposti picha na ameandika wanted, akiandika chini yake rudisha hela zangu. Alafu katika caption chini akaandika sijawahi kuona kaka mpumbavu kama Kitenge Comedian, kama mtag, na akasema na mshamba wa mapenzi kama huyu. Nilijua naishi na ndugu yangu, kumbe ni nyoka pamoja na undugu wote. Wewe ndiye umekuwa snitch namba moja, ndiyo maana hunenepi. Utaishia hivyo hivyo na hela zangu ulizoniibia. Kwenda kula bata na huyo dash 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 wako Precious Stella. Kamtagi huyo mwanadada anaitwa Precious Stella. Utazirudisha mbwa mkubwa wewe, na mtaanika uchafu wako wote. Nimekuleta mjini mwenyewe, unashoboka na hicho kinuka dash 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 Precious Stella. Kumbe humjui vizuri. Safari hii utarudi kijijini, labda mimi sio Ebitoke. I got it. Yes man, kwenye comment pale sasa zilikuwa zimeibuka comment nyingi sana kwa Ebitoke. Wapo ambao walikuwa wamedai kwamba hii huenda kama ni kazi mpya kati ya Ebitoke pamoja na kaka yake Kitenge Comedian, labda kuna comedy fulani inakuja yanahusiana na masuala haya, na kuna wengine wakidai huenda ikawa issue hii ikawa ipo serious kweli. Sasa bado tunazidi kuifuatilia hii issue imekaaje kwa upande huo, kwa sababu naye huyo Precious Stella, huyo mwanadada fulani hivi cute sana hivi mrembo, si ndivyo? Naye kupitia akaunti yake ya Instagram naye aliposti akasema, toka uwe na mimi umekuwa na furaha sana, tatizo linakuja kwa huyo wifi yako wa mwendo kasi, akamtagi Ebitoke. Hivi huyu mwanamke mnarisha muulia mtoto ama anataka kupigana kama tuko vitani? Wewe Ebitoke unamdai mume wangu shingapi? Nataka tumalize huu mzizi wa fitna. Wifi mgomvi dunia nzima, unataka hadi Kitenge. Kitenge Comedian Jay-Z wa Buza nzima kwanza, kesho twende Buza nikawatambulishe kule kwa Rurenga Buza. Oh yeah. Yes, hayo ni maneno ya huyu mwanadada Precious Stella baada ya kuposti picha na yeye ya Kitenge Comedian na kuandika hiyo caption kusema kwamba Ebitoke anamdai shilingi ngapi huyo blaza yake. Kwanza anaweza yeye akamlipa muda wowote kwa sababu mshikaji anaita Jay-Z wa Buza, Jay-Z wa TZ, si ndivyo? Kwa hiyo Ebitoke na kaka yake Kitenge Comedian sasa hivi huenda wakawa hapo kwenye bifu au ikawa ni kiki. Kuna kazi inakuja inaibuka sasa hivi, maana tutambulike mwanzo kuna kiki ilifanyika kubwa sana kati ya Ebitoke na Yusufu Mlela, tunafahamu hiyo, lakini issue ikaja ikachikichia hivi mambo sasa hivi imekaa sawa. Sasa hii imekuja issue kati ya ndugu na ndugu. Je, ni kweli unahisi Kitenge Comedian amemwibia pesa Yusufu Mlela? Na je, unahisi kama kweli ameiba pesa? Unahisi Kitenge Comedian itamshinda kweli na atarudi kijijini kama ambavyo Ebitoke amesema? Mimi sijafahamu kwa sababu Ebitoke ameposti picha na ameandika kabisa wanted kwamba mtu huyo anatafutwa. Kwa hiyo yeyote atakayemuona Kitenge Comedian sehemu yoyote amkamate, kwa kuwa ni mtu ambaye anatafutwa. Ni ujumbe mzito ambao ameandika Ebitoke na ni ujumbe mzito pia ambaye ameandika huyu mwanadada ambaye anaitwa Stella, ndivyo? Kwa hiyo sasa cha kufanya sasa hivi ni kuwekea kwamba tunaendelea kuifuatilia hii habari, kama kweli imekaa sawa tujue tutakuletea tu michongo, kwa sababu always ukisikia sauti ya ninja, mimi naitwa Crispin, lazima tu nikujuze ile michongo ambayo imekaa sawa. Always tunafahamu ninja kazi yake ni kupita katika zile sehemu ambazo hazipitiki. Sasa mimi naitwa Ninja Moko, kama ushawahi kusikia maninja wote au ni mafeki kabisa. Mimi naitwa Ninja Moko Crispin, BK the Crispin Ninja Moko, all the way from MIGMO TZ, na hii ni sauti ambayo imetulia zaidi kutokea Bantu TV. Cha kufanya subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata notifications zetu kila tukiwa kitu kipi, basi unakuwa unakipata kwa muda ambao umekuwa mwafaka zaidi. Sisi tunasema twende ulimwenguni, na hivi ndivyo ambavyo tunakwenda ulimwenguni. Hapa tunasema chafu lakini nyeupe, lakini imekaa kitaalamu zaidi na mambo yanakuwa yanaenda sawa always.